Zimesalia saa chache kabla ya chaguzi ndogo maeneo mbalimbali humu nchini, wadadisi wa kisiasa wamezidi kutoa ubashiri wao kuhusu mwelekeo wa siasa baada ya matokeo ya chaguzi hizi katika eneo la Mlima Kenya na maeneo mengine. Mike Chalo ana uketo wa taarifa hii.
Harambee! Harambee!
Kwa muda wa majuma mawili yaliyopita, imekuwa ni nipe nikupe kati ya serikali na upinzani,
Wamudende, Wamudende, Wamudende.
kila mwamba ngoma akionekana kuvuta kwake.
Mudavadi!
Ni siasa zilizoambatana na majibizano makali na hata ghasia.
Usicheze na mimi, nitakuvua nguo wewe. Wewe, wewe.
Lakini je, kwa nini haya yote?
If Kithure Kindiki loses the Mbeere by-election, politics is about numbers. If it is happening in your backyard and you cannot bring it home, then there is no need of having you. That is politics.
Wadadisi wa siasa wanatabiri kwamba huenda matokeo ya chaguzi hizi yakabadili mkondo wa siasa, huku washindi wake wakibainisha ubabe katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
We know Kindiki mostly come from that side of Mount Kenya. And for him also to prove himself relevant and worth the seat of DP, he must try to bag that seat.
If at all the opposition wins the Mbeere by-election, it will be a very good bargaining power towards the 2027 elections. All right? Okay? Because they will actually show the government that we have stamped our authority, that Mount Kenya has shifted completely away from you.
Hata hivyo, wapo wanaodai chaguzi hizi hazitabainisha ubabe katika siasa za mwaka 2027, wakiufananisha na wa mwaka 2006 ambapo chama cha NARC Kenya kilitamba kwenye chaguzi ndogo huku kikikosa kufua dafu katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2007.
NARC Kenya won 3 seats, but when it came to the general elections, the NARC Kenya did poorly.
Hata hivyo, kutokana na jinsi karata za chaguzi hizi zimekuwa zikichezwa, kila mmoja akijitolea kwa jino na ukucha, ni wazi huenda zikaathiri mipangilio na mifumo ya vikosi vya siasa mwaka 2027 katika safu ya serikali na upinzani.
Huna hata heshima.
Mike Chelo, TV47.
Wako na heshima.